Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuna jambo la msingi sana nataka nilieleze kwa uchache sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna mtu mmoja nimemuona katika sakata hili la bandari. Yeye mtu huyu akisema maneno ambayo yanahitaji tuyatafakari sana kwa kina na tuone tumefikia katika hatua gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu anasema ya kwamba watu au misikiti haipo serious katika sala la bandari na makanisa hayapo serious katika sala la bandari. Lakini cha ajabu watu wa makanisa akageuka nyuma na kuambia samahanini wachungaji.
Misikiti haiko serious, makanisa yako serious. Samahani wachungaji.
Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huyu mtu ameliingiza sala la bandari katika masala ya kidini katika mazingira kama haya. Mimi niseme tu katika hali ifuatayo, katika jambo hili tumuache Mama Samia Suluhu Hassan afanye majambo yake ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tena cha ajabu zaidi, nikamsikiliza mtu mwingine anatukana matusi makubwa makubwa kwamba Ikulu kunatoka matope, sio akili.
Naweza kuchukua hata nje. Mkisoma kwenye mitandao huko, tunakosolewa huku kushoto, kulia, kusini, kaskazini, mpaka nje, mpaka wapi. Sasa wale mnaohisi wana mchango mzuri, mnaweza mkawa opt wakaja wakawa sehemu ya tume ya mipango, wakafikiri pamoja na sisi, ili tukaondosha lile vuguvugu kwamba wamefikiri nini, wamepanga nini. Tutakuwa tumepanga wote, si ndio?
Ni matope, hata kama ni ya rais ni matope, ni presidential rubbish. Presidential yes, but it is rubbish. Rubbish, matope. Ni matope hata kama ni ya Ikulu, ni matope. Sisi tunasema mkataba ufutwe. Ukituita kwenye tume ya kwenda ku implement, unatuitaje kwenye tume ya kitu ambacho tunasema kisiwepo? Kuna akili hapo?
Wallahi, yani maneno ya kifedhuli kabisa, si maneno sahihi haya ya kumwambia kiongozi mkubwa kama huyu ambaye tulikuwa naye, kwa maana Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi binafsi ninafurahishwa sana na ninapenda sana jitihada na utendaji kazi wa Mama Samia Hassan, namna anavyofanya biidhnillah. Bila shaka zimepita tawala nyingi sana. Tumeona katika utawala wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya kazi vizuri kabisa kwa namna ambavyo alivyoendesha nchi na mambo yalikuwa mazuri. Baadaye akaja mzee Rukhsa, kwa maana mzee Al Hassan Mwinyi, rais mstaafu huyu, naye akaendesha nchi vizuri kabisa kwa namna yake alivyokuwa akiendesha nchi, mambo yalikuwa safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baadaye akaja mzee Mkapa, naye akaendesha nchi vizuri kabisa, tena kwa taratibu zake. Kila mmoja miongoni mwa hawa marais ana taratibu zake za namna ya kuendesha nchi, yeye pamoja na waandamizi wake, mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Baadaye akaja mzee Jakaya Mrisho Kikwete, naye akaendesha nchi kwa taratibu zake vizuri kabisa, na watu wakawa katika hali bora kabisa. Baadaye akaja mzee John Pombe Joseph Magufuli, naye akaweka utaratibu wa serikali yake, mambo yakaenda vizuri. Na sasa tunaye Mama Samia Suluhu Hassan, pia naye anaendesha vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika sakata hili la bandari, bila shaka tuwe makini sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mama Samia Suluhu Hassan bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni mtu mwenye akili timamu na waandamizi wake ni watu wenye akili timamu. Kwa hiyo ukiona unafikiwa mkataba kuingia katika swala zima la bandari, maana yake wamelitazama kwa jicho linaloona Na wakatafakari kwa fikra zilizo salama, ndipo wakaamua kuingia katika mikataba ya hali ya namna hii. Cha ajabu kinachoshangaza, wanatoka watu hawajulikani walikotoka sehemu gani, wanakuja kuliingiza jambo hili katika mifumo ya kisiasa. Hii ni hatari sana ndugu zanguni. Tena wanalibeba lile jambo kuliingiza katika mifumo ya udini katika mazingira kama haya. Hii sio sawa na sio sahihi kabisa katika hali za namna hii. Mwacheni Mama Samia afanye kazi zake. Mwacheni Mama Samia achape kazi, kwa sababu kazi yake tunaiona, matunda yake tunayaona, maendeleo tunayaona, lakini kadhalika na mazuri tunayaona. Mwacheni afanye kazi, tafadhalini, msimuingilie huyu mama katika utendaji wake. Kazi anayofanya ni nzuri na bila shaka juhudi zake zinaonekana. Swala la bandari, kwa maana mkataba wa bandari, watu kusema ni mkataba wa hovyo, mkataba mbaya, lakini wakati huo hatuwaoni wakipigia kelele ule mkataba wa makanisa ambao wanachukua fedha nyingi kutoka katika serikali na ni mkataba ambao hauna kikomo mpaka dunia itatanduka. Mbona hatuoni kelele zikipigwa katika upande huo katika mazingira kama haya? Mwacheni huyu mama afanye kazi zake, anachapa kazi. Mwacheni yeye na serikali yake ifanye kazi, kwa sababu tunaamini na tunaona matunda yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, bila shaka tunakuombea sana Mama Samia Suluhu Hassan, Allah akutie nguvu, akutie ujasiri, akupe maarifa na kila lile ambalo litakuwa na faida katika taifa na jamii yetu kwa ujumla. Usisite Mama Samia, piga kazi, tuko nyuma yako. Allah atajalia kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.